Haya siyo mafanikio kidogo tuliyopata. Kumaliza kero 4. Kikao cha mwisho mtakumbuka tulimaliza kero 10, zikabaki 8. Sasa tumemaliza 4, bado chache tu. Ninawashukuru sana kwa moyo huo wa kuimarisha na kujenga muungano wetu adhimu. Tuendelee kufanya kazi kama ambavyo tumejadiliana leo, kama ambavyo kamati zote za kitaalamu zimejadiliana kwa kindugu. Tuendelee kufanya hivyo. Ndiyo dhamana ambayo wananchi wa Tanzania bara, Tanzania Zanzibar waliotupatia, na kufanya kinyume chake tunawaangusha wananchi wetu. Na hili mimi sitakubali kama msimamizi mkuu wa masuala ya muungano katika nchi yetu.
Mafanikio ya kikao cha mwaka jana ni kwamba tuliweza kutatua hoja takribani 11 za muungano. Lakini katika hoja hizo tulibakisha hoja 7 ambazo zitakiwa zipatiwe ufumbuzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiwa mgeni rasmi katika kikao kile cha mwaka jana, ulitoa maelekezo timu hii iende ikafanye kazi, na mwisho wa siku baada ya mwaka unapokamilika sasa tukutane tena kwa mara nyingine kuweza kuona jinsi gani tumeweza kuzifanyia kazi hoja mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza binafsi naomba niwashukuru sana wenzangu wote, hasa makatibu wakuu technical team ambayo ikiwa ikisimamiwa na katibu mkuu kiongozi wetu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tuwapigie makofi mengi jamani. Hawa waliongoza kikosi kazi cha timu ya wataalamu na kuweza kufanya uchambuzi wa hoja mbalimbali. Lakini tushukuru vile vile mawaziri wa sekta. Tulikuwa na hoja ambazo zilikuwa zinaguswa mawaziri wa sekta na kazi kubwa iliendelea kufanyika. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba vikao hivyo vyote vilifanyika kwa lengo la kutekeleza maagizo uliyotoa mwaka jana.